Sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10 tumeambiwa habari ya mtu mmoja wa nyumba ya Lawi. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina na kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali, ili ajue atakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, atazama mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtwaa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini. Baba, ninakushukuru sana. Sema pamoja nasi kupitia maneno haya, kwa kuwa wewe ni Bwana unayejua na unayejali. Sema nasi jioni ya leo. Kuna kitu fulani umekusudia kutufundisha. Tufundishe sasa kupitia chombo hiki dhaifu cha kibinadamu, katika jina la Yesu, amen. Mnamo mwaka wa 1527 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, mtoto ambaye baadaye alijulikana kwa jina la Musa, kwa maana ya aliyeokotwa kutoka majini, alizaliwa. Kilikuwa ni kipindi kigumu cha mfalme mmoja ambaye alitambulika kama mfalme kwa jina la Thutmose wa pili, aliyetawala kati ya miaka ya 1539 hata mwaka wa 1514 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Mtoto Musa akazaliwa. Wakati mtoto Musa anazaliwa, kilikuwa ni kipindi cha zahama, kipindi cha hatari. Watoto wa kiume walikuwa hawatakiwi. Kwa nini walikuwa hawatakiwi?
Kuna mwangwi mbaya sana unaniumiza.
Sheria ya kuangamiza watoto ilikuwa tayari imekwisha kuwekwa, na sheria hii ilikuja kama matokeo ya kile ambacho sheria hii ilikuja kama matokeo ya kile ambacho sura ya kwanza inatupatia.
Sura ya kwanza ya kitabu cha Kutoka inatuambia fungu la 8, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Ukweli sio kwamba alikuwa hamjui, ila hakutaka kutambua yale ambayo Yusufu alikuwa ameyafanya katika nchi ya Misri. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi. Kwa sababu ya kwanza, Israeli walikuwa wanaongezeka, tena wana nguvu kuliko sisi. Sababu ya pili ilikuwa ni kwamba walikuwa na nguvu kuliko Wamisri. Hofu. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, kukitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Rameses. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha. Hata hivyo, utaratibu huo ambao uliwekwa ukitazamiwa ya kwamba huenda ungepunguza uzazi na ongezeko la wana wa Israeli haukufua dafu. Na ndipo mfalme akaingia katika agenda nyingine, agenda ambayo ilikuwa ni mbaya zaidi. Mfalme akasema, kaita wakunga wawili kwa majina ya Shifra pamoja na Pua. Wadada hawa walikuwa wazalishaji maarufu sana katika eneo lile la Goshen, wakiwazalisha Wamisri pamoja na Waisraeli. Na kwa sababu hiyo wakapewa maelekezo ya kwamba watakapokuwa wakiwazalisha wanawake wa Kiebrania, halafu wakakutana na taarifa ya kwamba anayekwenda kuzaliwa ni mtoto wa kiume, wahakikishe ya kwamba wamemwangamiza hata kabla ya wakati. Akina mama hawa, Biblia inasema walikuwa waaminifu, walikuwa waaminifu sana. Shifra pamoja na Pua walikuwa waaminifu sana. Wakati mfalme awapatia agizo la kuwaua watoto wa Kiebrania, dada hawa hawakufanya kazi hiyo. Walichokifanya, waliwahifadhi watoto wa Kiebrania, na ni kupitia katika sakata hili mtoto Musa akazaliwa. Musa anapozaliwa, Biblia inasema alikuwa mzuri, alikuwa mzuri. Kwa nini Biblia inasema alikuwa mzuri? Kuzaliwa kwa kusudi. Kila mmoja wetu hapa amezaliwa kwa kusudi maalum. Haukuzaliwa kwa bahati mbaya. Jioni ya leo nataka nikuambie, haukuzaliwa kwa bahati mbaya. Kama ulikuwa hujaelewa, nataka uelewe, haujazaliwa kwa bahati mbaya. Ikiwa wakati umezaliwa wazazi wako au baadhi ya watu walikusema kwa namna moja au nyingine kwamba uko hivi, ni wa ovyo, haufai, nataka nikwambie haikuwa kwa bahati mbaya. Hata kama majirani au watoto wenzako baada ya kupata umri kidogo ukajitambua, wakaanza kukwambia tazama ulivyoumbika, tazama sura yako ilivyo, tazama akili zako zilivyo, nataka nikwambie haukuzaliwa kwa bahati mbaya. Hata kama una ulemavu wa aina fulani wa viungo wa namna yoyote ile, mwili wako uko deformed, hauko sawa sawa, nataka nikwambie jioni ya leo haukuzaliwa kwa bahati mbaya. Mungu ana makusudi na wewe. Mahali hapo ulipo umeketi, unaponisikiliza katika ukumbi huu au mahali popote pale ulipo ukisikiliza, nataka nikwambie haukuzaliwa kwa bahati mbaya. Mungu ana kusudi na wewe. Bahati mbaya tu wewe haujaelewa na haujajitambua. Wanaume na wanawake wengi wanaoishi katika karne ya 21 hawaelewi kwa nini wanaishi, na ndiyo maana wanafika mahali wengine wanaamua kujinyonga, wengine wanaamua kuishi maisha dhalili ya kujidhalilisha kabisa, wengine wanaishi maisha yasiyoeleweka, na wengine wanafanya hata kazi ambazo hazieleweki ambazo haziwapi hata kipato, haziwafanyii chochote, wanaishi maisha ya kujidhalilisha kwa sababu hauelewi ya kwamba ulizaliwa kwa kusudi. Na jioni ya leo nakutia moyo, umezaliwa kwa kusudi. Nataka ukichukue kitabu cha historia ya maisha yako uanze kukisoma. Kichukue kitabu cha historia ya maisha yako, sio lazima kiwe kimeandikwa. Najua unacho kichwani kuanzia umri wa miaka 7 au miaka 6 au miaka 5, kutegemea. Kwa mfano kama watoto wa kike kuanzia miaka 5, wavulana kuanzia miaka 6, 7 na kuendelea mpaka leo hapo ulipo umeshaandika kitabu chako, kimejaa, kimejaa kabisa. Historia ya maisha yako unaielewa. Hebu sasa kichukue na uanze kukisoma polepole, halafu uanze kusema nilizaliwa kwa kusudi. Hakuna mtu ambaye Mungu ameruhusu akazaliwa kwa bahati mbaya, na ndiyo maana umetokeza. Musa alizaliwa wakati mbaya, wakati wa hatari. Mfalme ameagiza watoto wa kiume waweze kuuawa kupitia hawa wazalisha, yani wakunga. Ninaongea na wale wote ambao wanafanya kazi za uzalishaji, wanafanya kazi ya ukunga, madaktari na wengine wote ambao kwa namna moja au nyingine mnatoa maisha ya watu wakiwa bado tumboni bila sababu yoyote ya msingi, kwa sababu tumeambiwa huyu ni binti mdogo amepewa mimba, future yake itaharibika, muondolee hii mimba, na unapewa pesa, unabeba hela, unatoa mimba ya mtoto, halafu kesho unakuja unaimba, na si ajabu hata uko hapa, twende kwa Yesu mimi nawe. Nataka nikwambie hauendi mbinguni, mbingu yako haipo. Naongea na madaktari na manesi, wale wote ambao kwa namna moja au nyingine mmehusika kuhatarisha maisha ya watoto wachanga wakiwa ndani ya matumbo ya mama zao kwa sababu tu ulizoambiwa hazieleweki. Wewe mama, naongea na wewe ambao ulipeleka mtoto wako baada ya kugundua ya kwamba amebeba mimba, ni mjamzito, na ukaanza kuificha hiyo dhambi, ukaipalilia, ukaitengenezea mazingira, ukaanza kutangaza binti yangu anaumwa, ana miezi 2 ni mgonjwa, kifua kina shida, amepimwa, imeonekana kuna matatizo. Kumbe umempeleka akaenda kusafishwa kwa sababu ni mjamzito. Naongea na wewe baba ambao umehusika katika agenda hii potofu mbaya ya hovu ambayo mbingu yote inaishangaa. Na wakati huo wewe unasimama ni mzee wa kanisa, ni mchungaji, unakuja kutuambia habari njema za wokovu, lakini huko nyuma ya pazia kuna watoto ambao wamelala makaburini kwa sababu ya maagizo na mkono wako wewe mwenyewe. Naongea na wewe ambaye ulihusika kutoa hizo dawa. Naongea na wewe jioni ya leo ambao umehusika kutoa hizo dawa ili huyu dada ameze hizo dawa, na kwa bahati mbaya sana maisha ya huyu dada yalipotea pamoja na kile kiumbe, hawapo, na damu yao inalia kule mbinguni. Baba anatazama, anasikia damu yao inalia kwa ajili yako. Naongea na wewe jioni ya leo. Hakuna mtu ambaye Mungu ameruhusu aweze kuzaliwa kwa bahati mbaya. Hauna sababu yoyote ya kukatisha maisha ya mtu isipokuwa ziwepo sababu maalum ambazo zimekubalika kiteolojia na mbingu ikubali. Wapo watoto wengi ambao sasa hivi wangekuwa watu wazima, maisha yao yamekatizwa kwa sababu ya wakunga jeuri ya wasiomjua Mungu, hata kama wanabeba Biblia na haijalishi hata kama ni Waadventista Sabato. Naongea nao jioni ya leo, na kama umehusika, nataka tu nikwambie hauna mahali pengine pa kwenda. Njia sahihi na salama ni kujisalimisha jioni ya leo mbele ya Yesu Kristo. Shifra pamoja na Pua wakamwambia mfalme, sikiliza, wamama wa Kiebrania ni tofauti na Wamisri. Haleluya! Sikilizeni, hata dunia inatambua wale wacha Mungu ni watu tofauti na watu wengine. Mbona unajichanganya? Ninakushangaa jioni ya leo, mbona unajichanganya wakati kumbe dunia inakutambua wewe ni mtu wa pekee, mcha Mungu ni mtu wa pekee. Mbona unajichanganya wewe baba?
We dada, mbona unajichanganya? Binti yangu, mbona unajichanganya? Siku hizi mpaka unaongeza na kope za bandia, mpaka na makucha unao ya bandia, mpaka na rangi unazo za bandia, mpaka na nywele unazo za bandia. Kwa nini usitengeneze hizo za kwako tu zikawa nywele bora? Au unajua naongea na wewe, na ndio maana nilikuita twende kwa Yesu mimi nawe. Saa imefika wana na binti za Mungu ambao ni wacha Mungu waoneshe tofauti kati yao na dunia. Shifra pamoja na Pua wakamwambia mfalme, wamama wa Kiisraeli ni tofauti, wana nguvu. Wakati tunapokwenda kuwazalisha tunakuta wao wameshajifungua. Na kwa sababu hiyo inakuwa ni vigumu kutekeleza kila ambacho mfalme umetuambia. Ni mara ngapi umetekeleza agenda za shetani kwa kutumia vigezo mbalimbali, aidha ni vigezo vya kisheria au ni vigezo vya kimantiki, ni vigezo vya kihisia. Ni mara ngapi umetekeleza agenda za shetani katika maisha yako? Jioni ya leo natamani laiti kama ungeelewa ya kwamba ulizaliwa kwa kusudi, na wale wote waliozaliwa kwa makusudi maalum wanatekeleza agenda ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Musa ninamfananisha na Yesu. Wote wamezaliwa wakati wa hatari. Yesu alizaliwa wakati mfalme Herode akiwatafuta watoto wa kiume waweze kuuawa. Musa alizaliwa wakati mfalme Farao akiwatafuta watoto wa kiume waweze kuuawa. Yesu alizaliwa ili alikomboe taifa la Israeli, na si Israeli tu, aukomboe ulimwengu wote akupeleka mbinguni. Musa alizaliwa alikomboe taifa la Israeli kutoka katika utumwa na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Wote walitembea katika kizazi potovu na kukataliwa na watu wa nyumbani kwao. Yesu alikataliwa na Wayahudi, Musa alikataliwa na Waisraeli. Wote walifanya kazi kwa namna ambayo haikuwa ya kawaida. Umezaliwa kwa makusudi. Wakati mwingine makusudi ya Mungu yanaweza kuonekana kama vile yanakupeleka kwenye hatari, kwa sababu ili akutengeneze ufae kwa ajili ya kazi yake lazima upite kwenye tanuru. Zaliwa kwa makusudi. Wale wadada wakamwambia mfalme, agenda yako mfalme ni ngumu kuitekeleza, na si kwa kuhisi tu, hawakuitekeleza kabisa. Na ndipo mfalme akapitisha agenda nyingine, akasema sasa kilichobaki ni hiki: askari, piteni nyumba kwa nyumba, msako wa nyumba kwa nyumba, kuwatafuta watoto wa Kiebrania wa kiume na kuwatupa mtoni. Rafiki zangu, kwa sababu hauelewi ya kwamba msako ulishapitishwa nyumba kwa nyumba, kuwatafuta wacha Mungu nyumba kwa nyumba. Mahali popote pale ulipo unasakwa na majeshi ya shetani, na wewe umejiachia, umejiachia mpendwa. Mungu wetu ni mwaminifu. Wakati Farao amepitisha hiyo agenda, mtoto Musa amezaliwa, miezi 3 imepita, sauti ilikuwa ya chini sana, lakini kadri mtoto anavyozidi kuendelea kukua, sauti yake inazidi kuongezeka. Mama akaona haiwezekani kuendelea kumtunza huyu mtoto. Wacha Mungu siku zote hupewa mlango wa kutokea. Jaribu halikukupata wewe isipokuwa lile lililo kawaida ya binadamu. Na nasema Mungu ni mwaminifu, pamoja na lile jaribu ataweka na mlango wa kutokea, ili usije ukajaribiwa ukashindwa. Wakati mama anaomba, Mungu akaweka mlango wa kutokea. Akili ya mama ikapewa wazo. Nataka nikwambie, wazo la Mungu lawezekana kuwa ni la hatari, lakini ni la salama. Njia ya Mungu yawezekana kuwa na vizuizi vingi, lakini ndiyo njia salama. Uongozi wa Mungu hata kama utakupitisha kwenye miiba, lakini ndio uongozi salama. Namna yoyote ambayo Mungu anaitaka.
Kwa sababu nimesimama mbele yenu, nataka niwaambie moja ya utume ambao nimetumwa na Mungu duniani, na wala sio kwenu tu. Nimetumwa kwenda na waimbaji wote mbinguni. Very serious. Na sitajali. Nimetumwa kwenda na waimbaji mbinguni. Naposema nitakwenda na familia yangu, familia yangu ni pana kando ya familia yangu ya nyumbani, lakini nina familia nyingine pana kando ya kanisa, nina familia ya waimbaji. Na nahitaji kwenda mbinguni na waimbaji. Lakini tutakwendaje mbinguni? Tunapiga reggae kwenye mkutano wa Bwana, tunapiga rock, na hata leo imepigwa hapa hapa hivi na ikadundundwa kweli kweli, na wanaelewa, sio kwamba hawajui. Zile agenda za kusema hatujui ni uongo, tena ni lugha za shetani, ni ushetani, sio lugha tu, ni ushetani. Sio kwamba hawajui, wanajua, wanaweka kwa makusudi, na hasa wakisikia kuna mchungaji Swita, na kwa sababu niligusa kidogo pale mchana, ikawekwa nikomolewe. Na hata baada ya hapa nitakapokuwa nimemaliza itawekwa tena kwa nguvu. Reggae, rock and roll, pachanga, rumba, blues zitawekwa hapa. Hata baada ya haya mazungumzo haya yanayoongea Pastor Nkondo zitawekwa, na ninyi mtashabikia, mtasema amina. Mambo haya yamefundishwa miaka mingi, kama ni South Nyanza wamefundishwa miaka mingi, akiwepo Pastor Manema, Mwalimu Manyonyi, wamefundisha muda wa kutosha. Semina zinaitwa, waimbaji ndio wanazidi kuwa wagumu. Nimechagua kwenda mbinguni na waimbaji na simwachi mwimbaji yeyote. Agenda ya Mungu wakati mwingine inaweza kuonekana sio kile unachokitaka. Uimbaji wa wengi sio ule unaotakiwa na Mungu, na uimbaji wa Mungu sio unaotakiwa na watu. Hapo ndio kuna tofauti. Agenda ya Mungu sio ile inayotakiwa na watu, na agenda ya watu sio ile inayotakiwa na Mungu. Chagueni hivi leo. Injili imekuwa tofauti eti. Ninaelewa nimegusa pabaya, Pastor Mitanda, hapo sio mahali salama, kwa sababu kwenye ulimwengu huu ukitaka tu matatizo na usipendeke, wewe gusa kwaya. Alafu ngoja niwaambie, mimi sitaki mnipende. Mnanipenda niwapeleke wapi? Kuna mdada mmoja alishanipenda ikatosha. Halafu kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akiwemo na Swita. Haleluya! Nikapendwa. Mimi ndio nawapenda muokolewe. Kwa hiyo kama hautaki agenda ya kuokolewa, tuachane. Pastor, tumetembea tumekuja kwenye makambi na moyo wa unyenyekevu umetuchafua mioyo. Chafuka. Ukichafuka utatapika. Halafu ukitapika utatapika mapepo ya muziki na utakuwa umepona. Halafu tutaanza safari sasa. Twenenda Sayuni, mji mzuri Sayuni, twenenda juu Sayuni, ni maskani ya Mungu. Rafiki zangu, nachoambia ni serious case. Nataka kwenda mbinguni na waimbaji. Kwa sababu gani? Mungu hakunichagua na akanipatia karama ya uimbaji kwa bahati mbaya. Alijua kuna kizazi ambacho nitasimama kwacho na kuwatayarisha kwenda mbinguni. Bahati mbaya ni kizazi ambacho hakisikii.
Kikiambiwa kinadhani ni utani. Leo hii mnajifunza kila mahali, kwenye mitandao mnajifunza. Waimbaji wengi bahati mbaya sana hawataki kujifunza neno na kusikiliza. Unaweza ukawaona hata sasa hivi wapo hapa. Baada ya hapa waulize, mhubiri amehubiri nini sana sana yatakayo rekodiwa nini huyu naye? Mambo ya uimbaji tu, amekosa injili. Ameanza uhubiri vizuri, akaishia kwenye mambo ya uimbaji. Nimewaambia mambo mangapi? Mambo mangapi? Kuimba, kuomba, kusoma neno. Lile la nne ikitokea. Sasa kama ni kuimba, tunaimbaje? Lazima tuimbe, maana tulizaliwa kwa kusudi. Tuimbe kama Bwana anavyotaka. Haleluya! Mtukuzeni Bwana kwa sauti zenu. Tukuzeni Bwana kwa sauti zenu. Mungu siku zote agenda zake zinaweza zikaja katika namna ambayo huenda hautaielewa. Ninampenda yule mama Yokebedi, akapewa wazo ambalo kimsingi halikuwa wazo la kupendeza, maana ni wazo la kwenda kumtupa mtoto wake mtoni, wazo la kumtupa Musa mtoni. Mama wa watu akaisikiliza sauti ya Mungu. Jioni ya leo nataka niwaambie marafiki zangu, isikilizeni sauti ya Bwana. Pastor Tobias amefundisha hapa kitu kigumu sana. Watoto wako wanasikia nini? Wanaona nini? Wanagusa nini? Ubongo wako unasikia nini? Unaona nini? Unagusa nini? Umewekeza nini kwenye akili zako? Yokebedi alikuwa mama wa ajabu. Wazo likaja, tengeneza kasafina, halafu ako kasafina weka mtoto wako, peleka mtoni. Yaani Yokebedi akamchukua mtoto yeye mwenyewe kwenda kumtosa majini. Halafu alipomtosa majini, mama wa watu akatoka, anasema nisije nikaiona hii hatari, maana mamba anaweza akaja akapitia ule mtoto, kiboko anaweza akaja akapitia mtoto, maji yanaweza yakabadilika tu kwa ghafla yakampeleka yule mtoto mbali, maana yalikuwa yanatiririka. Mama wa watu akaondoka, lakini nyuma yake tayari Mungu amenong'oneza na katoto kanaitwa Miriam, kadada kadogo.